Ndugu yangu, hey, research inasema ya kwamba watata wenye hawafai chupi imepanda sana, Nairobi ikiongoza.
Yes, ndugu yangu.
Ndugu yangu, wewe unaona una maono kani?
Unamaanisha ya kwamba wenye wanafaa chupi imepungua?
Ye imepunguka, ni watata unapata mtata amevaa nguo ndani anajiwachilia tu, ana kitu.
Na hana kitu.
Nairobi iko ndani, ukienda CBD unapata tu haki inakuanga video. Wewe una maono kani kama Mkenya halisi?
Kwanza kabisa hilo jambo limenishtua sana kwa sababu tukifuatilia mambo na hygiene wana neglect, wanaweza pata hata magonjwa mbaya mbaya kwa sababu wako open to air.
Sasa ndugu yangu, kumaanisha wewe unaunga chambo hilo, watembee bila chupi.
Asiungi, nimesema wanaweza pata magonjwa kwa sababu wako open.
Sasa venye hawafai hivyo, venye wafai hivyo, sasa unasema kwa,
Inaweza leta shida kwa madhara ya afya yao.
ndugu yangu uko sawa kweli, unanichanganya. Do you know that you are, no, you are supporting these girls?
I'm saying I'm not supporting.
Ati hygiene. Kwanza hygiene ni nini?
Hygiene ni hali ya usafi ndugu yangu. Na msichana asipovaa chupi ya ndani na afae tu dress ama miniskirt, inaweza mletea shida na madhara.
Mi naona ndugu yangu wewe usingati, hata we ni kitani, we ni mmoja wao, we ni mmoja wao tu juu
Ulipata aje hii kazi?
simini.
Manake naongea unielewi.
Sasa simini online media, do you know that
Nimekwambia I don't support, alafu nika elaborate.
elaborate, alafu nasema to avoid hygiene, wanafaa kuvaa chupi, na ninasema mbele ya media naona hey.
Na si ndio tuko pamoja. Kwani wewe unielewi?
Alafu sasa hili jambo linahatiri ache nini uchumi ya Kenya, haswa unga venye imepanda nchini Kenya.
Sijasema napinga. Kwanza kuna mtoto, kuna tata yangu alikuwa anauza biashara ya chupi, amewacha chusi, amefunga duka. Asiendi. Ako hapa Nairobi Pipeline. Hasiendi biashara. Wasichana siku hizi hawavai suruali za ndani.
Sasa ina
Imeathiri sana uchumi sasa. Ukali anunui unga, anunui sukari, anunui hata rent ni hata mimi ndo namlipia.
Sasa Sasa
Imeaffect sana Wakenya, wasichana wamekataa kuvaa suruali ya ndani.
na sasa venye wamesema inaathiri uchumi, wewe kama Mkenya halisi unaweza address aje government? Unaweza address aje government isaidie wasichana, labda vitu zinarudi normal,
Government, mimi siwezi sema government, mimi naweza address wasichana warudie kuvaa suruali kama vile walikuwa wanavaa zamani. Sijui kwa nini wasai wanataka shortcut.
wanatembea tu.
Wanataka shortcut, wanataki process mingi.
Nairobi ikiwa among those.
Hey, hatukatai kuna choto, lakini
Asante sana msikilizaji ambaye anatutazama. Amekuwa Mato Comedian msikilizaji. Huyu amekuwa Mkenya halisi ambaye ametupa maono. Na ni hayo tu na mbarikiwe.